Jambo lingine ambalo nataka tuliangalie, maana ya tatu, maana ya tatu ya mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maana ya tatu, imani ndio inatutoa miongoni mwa wanaopatwa na uharibifu na kutuingiza kwenye kundi la wanaookolewa. Imani ndio inatutoa kwenye kundi la wanaopatwa na uharibifu na kutuingiza kwenye kundi la wanaookolewa. Huku duniani kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza wanasubiri rehema za dunia. Kwa hiyo uharibifu ukija wa dunia, gonjwa likija, jambo lolote ambalo dunia italipata, na wao watakuwa sehemu ya hilo janga. Lakini kuna kundi la pili, hawa ni kundi la wanaotunzwa na Mungu hata katikati ya majanga, hata katikati ya changamoto. Sasa ni nini kinamtoa mtu kwenye kundi moja na kumuingiza kundi lingine? Ni imani. Ni imani. Biblia inasema hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao, hatumo kwenye kundi la wasitao na kupotea. Neno kupotea maana yake ni kupatwa na uharibifu. Lakini tumo kwenye kundi la wanaoamini, walio na imani ya kuokoa roho zao au kutuokoa maisha yetu. Kwa hiyo imani ndio inatutoa kwenye kundi moja na kutuingiza kwenye kundi lingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini naeleweka mpaka hapo. Twende mbele tena kidogo. Hii imani inayoendesha maisha tunayoongelea ni nini na inaweza kufanya nini? Imani inayoendesha maisha ni kitu gani na inaweza kufanya nini? Imani inayoendesha maisha ni kitu gani na inaweza kufanya nini? Waibrania sura ya kwanza mstari wa sura ya 11 mstari wa kwanza. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika. Taelezea tu hicho kipengele cha kwanza. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kitu gani? Imani ni kuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika juu ya jambo, una imani juu ya hilo jambo. Imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kama kuna jambo una uhakika nalo, maana yake hilo jambo una imani nalo. Sasa hapa ndio kuna mtego. Watu wengi wanafikiri wana uhakika na hawana uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitatoa mfano wale ambao wanamfuatilia baba wameshawahi kusikia ninaamini, lakini utatusaidia kuelewa anaposema imani ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 jumlisha 1 ni ngapi? 1 jumlisha 1 ni ngapi? Una uhakika? Una uhakika 1 jumlisha 1 ni 2? Una uhakika? 1 jumlisha 1 ni 5. 1 jumlisha 1 ni ngapi? Unaona kuna 1 jumlisha 1 ni ngapi? Mimi ndio nawafundisha hapa watu wa Mungu. Sawa? Na inawezekana mimi nimewazidi elimu, mimi ni profesa, nyie wote mna elimu za chini. 1 jumlisha 1 ni 5. 1 jumlisha 1 ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini umeng'ang'ania 2? Sababu una uhakika. Sasa huo uhakika ulitokea wapi? Kuna wakati ulikaa chini ukafundishwa. Ukaa chini tukawekewa visoda hapo na nini, tukaanza kuamini, tukafundishwa, tukaelewa ya kwamba kisoda cha kwanza na kisoda cha pili hizi ni 2. Alafu tulipofundishwa na kuelewa tukajua bila shaka 1 jumlisha 1 ni 2. Alafu baadaye ndani yetu ukazaliwa uhakika 1 jumlisha 1 ni 2, na mwisho wa siku ni imani tulionayo ya kwamba 1 jumlisha 1 ni 2. Hata itokea amekuja profesa hapa anakwambia 1 jumlisha 1 ni 5, na wewe labda ni darasa la 3, umeishia darasa la 3, lakini utambishia mpaka mwisho. Na aking'ang'ania sana utasema yule amechanganyikiwa. Yaani utasema wewe ndio una imani, au utasema yule atakuwa amesoma mpaka amerukwa na akili. Sasa hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nirudi kwenye mfano mwingine ambao unafanana na huo. Mfano huo ni sawa na mtu ambaye anasikia kichomi.
Kimebana, alafu anaamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Anaweka mkono hapa, asema we kichomi, kwa jina la Yesu na kuamuru achia huu mwili. Alafu akimaliza kuomba kinapiga mbili zaidi, cha cha. Maana kinakwambia wewe umesema 1 jumlisha 1 2, chenyewe kinakwambia 1 jumlisha 1 5. Watu wengi akiomba tena kikang'ang'ania ni 5, baada ya muda atasema haya mambo sio ya kwetu. Kwa hiyo unagundua watu wengi hatuna uhakika. Hatuna uhakika. Sasa ukiweza kufanikiwa kuwa na uhakika kama ulivyo na uhakika wa 1 jumlisha 1, kwa hakika hilo jambo litatokea. Hilo jambo litatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu uhakika ambao wa imani tunaiongelea sio uhakika wa kitu chochote. Sio uhakika wa kitu chochote. Kwa sababu ukiwa na uhakika mahali pasipo sahihi, utakuwa na imani isiyo sahihi, utapata matokeo yasiyo sahihi. Uhakika wote una matokeo. Unajua inawezekana hata 1 jumlisha 1 sio 2. Ila tumefundishwa afu tukajenga uhakika wa 1 jumlisha 1 ni 2. Na tunaamini hivyo, ila inawezekana 1 jumlisha 1 sio 2. Jaribu kufikiri mtu ambaye hajawahi kabisa kuona hesabu, yani hajawahi kabisa kuonyeshwa 1, 2, 5, 10, hajui kabisa hesabu, kichwa yake iko empty kwa masuala ya hesabu. Alafu tutumie logic, tutumie tu ufahamu wa kutazama, tumwekee 1, tuweke alama ya kujumlisha, tuweke 1, alafu tuweke sawa sawa 2. Alafu hapa chini tuweke 1, alama ya kujumlisha, tuweke 1 sawa sawa 11. Atachagua jibu lipi? Logic itachagua jibu lipi? Kwa hiyo inawezekana sio 2, ila kwa sababu tumefundishwa, tumeamini. Kwa hiyo maana yake kuna umuhimu wa imani kujengwa mahali sahihi. Kwa hiyo imani sio tu uhakika, ni uhakika unaozalishwa kutokea kwenye maeneo matatu. Bwana asifiwe sana. Imani ni uhakika unaozalishwa na neno la Mungu. Ni uhakika unaozalishwa na neno la Mungu. Wangapi wanaamini Mungu atawafanikisha na watatajirika? Unaamini kweli wewe utatajirika? Wangapi wanaamini watatajirika? Hivi unajua kwenu hamna hata mwenye baiskeli. Wangapi wanaamini utatajirika? Hivi unajua umeshajaribu biashara zinafeli na kwenu hamna aliyevuka mahali fulani. Sasa watu wengi nikiwauliza wangapi wanaamini watatajirika, obvious wote watanyoosha mkono. Lakini tupime huo uhakika umejengewa wapi. Wangapi anaweza kunitajia angalau maandiko 10 yanayomthibitishia kwamba hawezi kuwa maskini? Utaanza kuona mikono inaanza kupungua. Kwa hiyo unagundua watu wengi hawana imani ya mafanikio na utajiri, wana matumaini. Natumaini kuna siku itatokea. Sasa imani ili itwe imani, lazima uwe ni uhakika unaozalishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye neno, anajifunza neno, alafu ndani yake unazalishwa uhakika. Sio uhakika wa kwenye akili, ni uhakika unaoanzia moyoni. Ndani yake unazalishwa uhakika, kwa kupigwa kwake Yesu lazima niwe mzima. Ndani yake inazalishwa uhakika kwamba lazima nifanikiwe kwenye kile ninachoenda kufanya. Huyu mtu akitoka na huo uhakika ambao umezaliwa na neno la Mungu, huyu mtu ndo ana hii imani tunayoizungumzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni hatari sana kuwa Mkristo asiye wa neno. Kwa Kristo imani haizalishwi kwa kuombewa tu. Lazima mtu, ndio maana imani ni wajibu wa mtu. Lazima mtu akubali kukaa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lizalishe hiyo imani, alafu kutokea moyoni mwake ndipo aseme kile anachokisema. Watu wengi wanasema ambavyo havitoki moyoni. Hata maandiko, kuna watu wanasema maandiko lakini si kwamba ameshawishika ndani yake kwamba 1 jumlisha 1 ni 2. Anasema tu kwa sababu ameona kwenye maandiko. Sasa haianzii nje, inaanzia moyoni, alafu inageuza namna unavyofikiri, Inaenda kwenye unachosema. Ikiwa na msingi huo, lazima itakuwa na matokeo. Kwa hiyo imani ni uhakika unaozalishwa na neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini namba mbili, imani ni uhakika unaozalishwa na mahusiano binafsi na imara na Mungu. Imani ni uhakika unaozalishwa na mahusiano. Imani ni wote tunafahamu kuna mtu ukishaanza kuhusiana naye kwa karibu, automatically unaanza kumwamini. Kuna watu hatuna mahusiano nao kiasi kwamba ukiona amefanya kitu fulani, amekuletea maji, unasema, maji ni maji kweli au kuna kingine? Lakini kuna watu ambao chochote anachokupatia hauna mashaka naye kwa sababu ya yale mahusiano. Maana yake una trust, unamwamini. Imani ni ule uhakika unaozalishwa na mahusiano na Mungu. Na hapa ndio kuna jambo la muhimu. Watu wengi tunafanya vitu vya Mungu sio kwa mahusiano, tunafanya vitu vya Mungu ili tupate. Hiyo ni mentality mbaya, kwa sababu haitazalisha mahusiano, haitazalisha imani. Watu wengi wanatoa sadaka sio kama njia ya kuhusiana na Mungu moyo kwa moyo, ni kama njia ya kupata kutoka kwa Mungu. Si sahihi. Watu wengi wanaomba sio kama njia ya kutaka kuhusiana na Mungu, anaomba ili apate pekee. Ni kweli tukiomba tutapata, lakini maombi kwanza ni kwa ajili ya mahusiano. Watu wengi wanafunga sio kwa ajili ya mahusiano, ni kwa ajili ya kupata. Ni sahihi kufunga kwa ajili ya kupata, lakini kwanza kwa ajili ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumwendea Mungu na ule ufahamu wa kimahusiano. Ninakuja Mungu mbele zako, ninataka kuwa karibu na wewe zaidi kupitia maombi yangu, kupitia mifungo yangu. Na ukiwa na mtu aina hiyo utashangaa kwa kadiri mahusiano yako na Mungu yanaongezeka, ndio kwa kiwango hicho hicho imani yako kwa Mungu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mtu kuna shida ya imani, cheki mahusiano. Cheki mahusiano. Unafanya vitu kwa motive ipi? Ikiwa motive ya mahusiano itazalisha imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani namba tatu ni uhakika unaozalishwa kwa kumjua Mungu. Kwa kumjua Mungu. Mahusiano mwisho wa siku yanapelekea kumjua sana Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa kumjua kwetu Mungu kunaongeza imani zetu kwa Mungu na kunaruhusu mema ya Mungu kutujia. Mema ya Mungu kutujia. Kwa mema ya Mungu yatatujia kwa kiwango ambacho tunamjua Mungu. Kwa sababu gani? Kumjua Mungu kunapandisha imani ya mtu. Mtu yote, eneo lolote ambalo una mashaka na Mungu ni eneo ambalo hujamjua Mungu. Na imani sio kwamba mtu akiwa na imani ana imani kote. Unaweza ukawa na imani ya afya, una imani ya mafanikio. Unaweza ukawa na imani ya kuponya watu, una imani ya kutunza afya. Unaweza ukawa na imani ya kufanikiwa kifedha, huna imani ya afya. Kwa hiyo ni lazima kila eneo tumjue Mungu. Ndio maana ukifuatilia Agano la Kale unaona Mungu anajidhihirisha kwa namna mbalimbali. Kuna wakati anajidhihirisha kama mponyaji, kuna wakati anajidhihirisha kama anayefanikisha watu, kuna wakati anajidhihirisha kama mlinzi, kuna wakati anajidhihirisha kama anayepigania vita za watu. Maana yake tunapaswa kumjua Mungu kama mponyaji, kumjua Mungu kama mlinzi, kumjua Mungu kama anayetufanikisha. Kwa kiwango ambacho unamjua Mungu, ndio kiwango hicho ambacho imani yako inaendelea kukua, na ndicho ambacho mema yataanza kukujia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao tumehusiana nao na tumewajua, imeondoa mashaka kwao. Mashaka mengi ni kwa sababu ya kutomjua mtu. Jaribu kufikiri hivi, kwa kiwango ambacho unanifahamu hapa au kwa siku kadhaa, nikikwambia baada ya ibada leo nitakupa 50,000, utakuwa na mashaka? Yaani kwa namna unavyonijua naweza nikakosa 50,000 ya kukupa hapo nje. Si kuna namna, hata kama ulikuwa na mtu anakudai utamtumia message, baada ya ibada nakupa hela yako, usinisumbue. Kwa sababu kuna mtu kwa kiwango unachomjua, unajua maneno yake yatakuwa tu ni kweli, hawezi kukosa, ninavyomuona hawezi kukosa hiyo 50,000 ya kunipa. Kwa Kwa hiyo unaweza kuona kunijua kwako ndio kutazalisha nini? Imani. Lakini jaribu kufikiri, nakwambia baada ya ibada nitakupa milioni 500. Utaamini? Utaniangalia, utaenda nje, utaangalia na gari yangu ilivyo na vidonda, alafu utasema 500, utaipa 50-50. Kama ulikuwa na mtu anakudai labda milioni 50, utasema simwambii kwanza mpaka nione. Nini kinakuzuia usiamini kwa milioni 500? Kwa namna ambavyo unanijua mimi, na inawezekana ninayo, ila unijui kama ninayo. Wewe una definition zako za mtu mwenye milioni 500, lakini inawezekana ipo kabisa na ninaweza kukupa. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Utapokea kwa Mungu kwa namna unavyomjua Mungu. Kuna watu kiwango anachomjua Mungu haamini kama anaweza Mungu akamponya kichwa, yaani maumivu ya kichwa tu, haamini kama Mungu anaweza kumponya. Ni kiwango unachomjua Mungu ndio kinakupatia. Kwa hiyo kwa kadri unavyoongeza na kukuza imani yako, kwa kadri hiyo unaendelea kumjua Mungu, kwa kadri hiyo unaanza kuona matokeo. Au kinyume chake, kwa kadri unavyoendelea kumjua sana Mungu, kwa kadri hiyo imani yako kwa Mungu inaongezeka, na kwa kadri hiyo utaanza kuona matokeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani ni uhakika unaozalishwa kwa kumjua Mungu. Sasa kwa sababu ya muda niluke vitu fulani, alafu niende sehemu mbili za mwisho. Sehemu mbili za mwisho. Ondoa imani yako kwenye yafuatayo. Ondoa imani yako kwenye yafuatayo. Namba 1, ondoa imani yako kwa wanadamu. Mungu anaweza akatumia watu au mtu, lakini akitumia mtu au watu amaanishi imani zetu zihamie kwa wao. Imani zetu zinabaki kwa Mungu. Kwa hata kama mtu ametumika kukuvusha mahali, kukupatia kitu fulani, usihamishe imani yako na kuihamishia kwa huyu mtu, kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Imani yako ni kwa nani? Kwa Mungu. Kama unatafuta kazi, imani yako isiyo kwa connections ulizonazo. Imani yako ibaki kwa Mungu. Mungu akitumia, anaweza akatumia. Unapoweka imani kwa mtu, unamlimit Mungu. Unamwambia Mungu, tumia huyu tu, tumia huyu tu. Na yule mtu ana utashi wake, anaweza akaamua akatae, akageuka, akabadilika. Ukiweka imani kwa Mungu, unamruhusu Mungu kutumia chochote, kutumia yoyote. Kwa kama kuna mtu ulikuwa unamlaumu haja kusaidia, haja kusapoti, ana uwezo ameshindwa kukusapoti, achana na huyo mtu, nenda kwa Mungu. Mungu ana watu wengi. Ondoa imani yako kwa wanadamu, peleka imani yako kwa Mungu. Amen. Lakini pia ondoa imani yako kwa akili zako. Biblia inatutaka tutumie akili na tusizitumainie akili. Kuna watu ni kweli wako smart, mambo wanafanya kwa ubora na nini, lakini wanafika mahali wanaanza kutumainia akili zao. Sema mimi nilivyo na akili ya biashara, lazima. Kuna watu wana akili ya biashara kuliko wewe na hawakutoboa. Ondoa imani yako kwa akili yako, elekeza imani yako kwa Mungu. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Tumia akili, mtumaini Mungu kwa moyo. Tumia akili kwa mambo unayofanya, lakini unamtumaini Mungu, kwa sababu akili ya mwanadamu ina ukomo, alafu kuna kitu inaitwa akili ya Roho Mtakatifu haina ukomo. Kwa wakati akili ya mtu imefika kwenye ukomo, akili ya Roho Mtakatifu inaweza kumvusha, na hicho ndio kilitokea kwa kina Daniel. Biblia inasema walikuwa na akili mara 10 zaidi ya wakufunzi wao. Kwa nini? Hawakutegemea tu akili zao, walimtumaini Mungu awapae watu akili. Biblia inasema fahamu mambo haya, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Unapoweka imani yako kwa akili zako pekee, unazuia akili ya kiungu kushughulika na ishu yako. Kuondoa imani yako kwenye akili zako, rejesha, peleka imani yako kwa Mungu. Amen. Namba 3, jambo la tatu, ondoa imani yako kwa ulivyo navyo. Ondoa imani yako kwa ulivyo navyo, kwa sababu Mungu anaweza kufanya zaidi ya ulivyo navyo. Angalia ile andiko wa Timotheo wa kwanza 6:17, Timotheo wa kwanza 6:17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Anasema hao watu wana vitu, ni matajiri. Anasema wasitumainie utajiri wao. Alafu angalia anachosema hapo, anasema bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Kwa maana yake mtu anayetumainia vitu vyake anamzuia Mungu asimuongezee hivyo vitu. Mtu anayemtumainia Mungu anamruhusu Mungu amuongezee hata kama anavyo vingi. Ndio Biblia inavyosema, matajiri wasitumainie utajiri, wamtumainie Mungu atupae kwa wingi. Kwa kama unamtumaini Mungu, Mungu hajalishi na una wingi kiasi gani, anaweza kuongezea. Kwa ondoa imani yako kwa ulivyo navyo, peleka imani yako kwa Mungu. Ukimtumaini Mungu, Mungu anaweza atumie ulicho nacho au anaweza atumie usicho nacho. Mungu hawi limited na tulivyo navyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Jenga imani yako kwenye yafuatayo. Jenga imani yako kwenye yafuatayo. Jenga imani yako kwenye yafuatayo. Namba 1, jenga imani yako kwenye neno la Mungu. Kila unachokifanya nyuma yake uwe na neno lina support hicho unachokifanya. Usipige hatua bila neno. Kama Petro anasema, kwa neno lako nitazishusha manyavu. Kwa neno lako nitafanya biashara fulani. Kwa neno lako nitaanzisha kitu fulani. Kila unachokifanya hakikisha umekaa na Mungu na umepata neno ambalo litakuwa nyuma, litakuwa backup ya hatua zako. Maana yake umejenga imani yako mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jenga imani yako kwa neno la Mungu. Biblia inasema ninaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lake linaloweza kuwajenga na kuwapa urithi. Kwa neno la Mungu lina urithi kwa ajili yetu. Kwa tukijenga imani yetu kwa neno la Mungu, maana yake neno la Mungu linaweza kuturithisha vitu. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Namba 2, jenga imani yako kwa kazi nzuri ya msalaba. Jenga imani yako kwa kazi nzuri ya msalaba. Kila tunachokihitaji wakati Mungu anamtoa Yesu kilikuja kama package, kiko kwenye huo kicho kifurushi. Hicho kifurushi tunakipatia wapi? Kupitia kazi ya msalaba. Tulihalalishiwa kila tunachokihitaji. Usijenge imani yako kwa yale yanayotokea kwenye ukoo wako, kwa sababu haya yanayotokea kwenye ukoo wako yalishaharibiwa na kazi nzuri ya msalaba. Kwa usiangalie yanayotokea kwenye familia na ukoo, angalia kazi ya msalaba na kile ilichotuletea. Jenga imani yako kwa kazi nzuri ya msalaba. Kwa jifunze kujiambia, ninaamini kazi ya msalaba. Ninaamini Yesu alikuja na kila mafanikio yangu. Mafanikio yangu hayatokani na ukoo wangu. Mafanikio yangu hayatokani na familia yangu. Mafanikio yangu yanatokana na kazi nzuri ya msalaba. Utakatifu wangu, maisha yangu yanatokana na kazi nzuri ya msalaba. Jenga imani yako kwa kazi nzuri ya msalaba. Jenga imani yako kwa uaminifu wa Mungu. Jenga imani yako kwa uaminifu wa Mungu. Jikumbushe uaminifu wa Mungu kwa neno lake. Jikumbushe uaminifu wa Mungu kwa neno lake. Jikumbushe uaminifu wa Mungu kwa shuhuda ambazo ameshawahi kukufanyia. Kaa na kujikumbusha, alafu imani yako iinukie hapo. Jikumbushe uaminifu wa Mungu kwa shuhuda za watu wengine. Biblia inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Na namba ya mwisho kabisa, jenga imani yako kwa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Usikubali shetani akaiba upendo wa Mungu ndani yako. Kwa maana mbili. Usikubali shetani akaiba kumpenda kwako Mungu. Usikubali shetani akaiba kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu haupimwi na yanayotokea. Upendo wa Mungu unapimwa na kazi nzuri ya msalaba. Kwa hiyo usikubali shetani akakupa tafsiri mbaya ya upendo wa Mungu ambao watu wengi tunayo. Watu wengi tumeconnect upendo wa Mungu na materials. Kwa mtu anasema Mungu ananipenda kweli ndio maana leo nina hela. Kwa hiyo siku huna hela, Mungu hakupendi. Unagundua hiyo ni tafsiri mbaya ya upendo wa Mungu, na ndio inawapelekea watu wakati mwingine kupitia hali fulani na kushindwa kuona upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu Haupimwi na kuwa na hela au kutokuwa na hela. Upendo wa Mungu haupimwi na kuwa na uzima au kutokuwa na uzima. Upendo wa Mungu haupimwi na kuwa na afya au kutokuwa na afya. Unaweza ukawa ni mgonjwa na Mungu anakupenda kabisa. Unaweza ukawa uko broke, huna hata shilingi, unatembea kwa miguu. Yaani Mungu anakupenda kiwango kile kile. Kwa sababu kipimo cha upendo wa Mungu sio kuwa na kitu au kutokuwa na kitu. Kipimo cha upendo wa Mungu ni kile alichofanya msalabani. Biblia inasema Mungu hakumzuilia Yesu, alimwachilia. Na wakati anamwachilia, alimwachilia na kila kitu tunachohitaji. Ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Alafu unaona anasema ni njaa, ni uchi, ni malaika, ni mafanikio. Anasema wala hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Kwa maana yake upendo wa Mungu haupimwi kwa njaa au chakula. Upendo wa Mungu haupimwi kwa kuwa na mavazi au kutokuwa na mavazi. Kipimo cha upendo wa Mungu ni kingine kabisa. Mtu ambaye anachukulia upendo wa Mungu kwenye vitu, huyu mtu ni rahisi kupoteza imani, kwa sababu Biblia inasema inadumu vitu vitatu. Inadumu imani, tumaini na upendo. Anasema lililo kuu ni nini? Ni upendo. Maana yake upendo wa Mungu ndio base ya tumaini na imani. Ukipoteza imani unaweza ukawa na salama, tumaini likiwepo imani inaweza kurudi. Ukipoteza matumaini, tumaini na imani vinaweza kurudi. Ukipoteza upendo, ukiona mtu amejiua ni kwa sababu amepoteza upendo. Haoni tena Mungu kumpenda, hampendi tena Mungu kwa kiwango hicho, haoni tena watu kumpenda. Kwa kama kuna kitu upasi kupoteza ni upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Na unasema kwani sasa hivyo vitu vingine vinamaanisha nini? Kwamba kuwa na hela, kutokuwa na hela, kuumwa, kutokuumwa. Hivyo vitu ni vitu vya kikanuni ambavyo havihusiani na upendo wa Mungu moja kwa moja. Kuna kanuni usipoziishi, Mungu anakupenda sana, matokeo utayapata. Na anakupenda tu. Ni kama hii Biblia. Kanuni inasema kitu chochote kizito hakiwezi kukaa hewani. Mwisho wa siku kitafanya nini? Kitavutwa na mvutano, kitaanguka. Hiyo ni kanuni. Hii haijalishi upendo wa Mungu upo au haupo. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo, kwa mfano, nikisimama pale juu nikajirusha chini, nitaanguka, si ndio? Nitavunjika, nitaumia kama ni mahali pa kuumiza. Mungu ananipenda anipendi? Kanuni. Kwa hiyo usipoishi kanuni sahihi ya mafanikio, Mungu anakupenda, hautafanikiwa. Usipoishi kanuni za afya, Mungu anakupenda, hautakuwa na afya. Kwa hiyo hivi vitu vingine vyote ni kanuni, lakini upendo wa Mungu uko pale pale. Kwa upendo wa Mungu, kuona upendo wa Mungu, kuamini upendo wa Mungu ndio inaweza ikaamsha matumaini yaliyopotea na inaweza ikarudisha imani iliyopotea. Usikubali kupoteza upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Jenga imani yako kwenye upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Imani hii ina nguvu ikikaa kwenye moyo uliojaa Roho Mtakatifu, uliojaa maombi, uliojaa ibada. Hayo ni mazingira, ni sawa na unailoweka imani kwenye mahali ambapo inakuwa na nguvu zaidi. Moyo uliojaa Roho Mtakatifu, uliojaa maombi, uliojaa ibada. Mungu atupe neema kutembea kwenye maisha ya imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tusimame, nataka kwa dakika moja tuombe. Nataka kwa dakika moja tumshukuru Mungu. Wakati keyboard inaimba, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Inua mikono yako juu. Mwambie Mungu asante kwa neno. Mwambie Mungu asante kwa neno. Petro akasema, Yesu akamwambia Petro, nimekuombea imani yako isipungue. Mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie. Kuna mtu mmoja akasema, nisaidie kutokuamini kwangu. Mwambie Mungu nisaidie. Weka shauku ndani yangu ya kukujua. Weka shauku ya kutembea na wewe. Weka shauku ya mahusiano mazuri na wewe. Na kwa kufanya hivyo imani yangu iendelee kuongezeka. Weka kiu ya neno la Mungu. Kwa maneno yako mwambie Mungu, nataka nikujue zaidi. Nataka nikujue zaidi. Kwa kadri ninavyokujua ndivyo mema ninayohitaji yataanza kunijia. Natamani nikujue. Natamani nikujue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako juu. Sema, Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako, nimelielewa. Ninaomba unisaidie. Kila eneo ambalo imani yangu ilikuwa chini, nianze kuinuka tena.
Weka shauku ya neno lako, nianze kusoma neno na kupenda mafundisho, ili nikue katika kukujua wewe na nianze kuona ukitembea na mimi. Ninaomba ugeuze ufahamu wangu na mtazamo wangu, kila ninachofanya mbele zako iwe ni kwa ajili ya mahusiano. Katika jina la Yesu, nihusiane na wewe kwa karibu na imani yangu ikue, nianze kuona matokeo, nianze kuona matokeo, nianze kuona matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Mungu mwaminifu, napokea hiyo neema ya kuishi maisha ya imani. Napokea hiyo neema ya kuniwezesha kwenye kila changamoto ya maisha. Sitakata tamaa, nitaendelea kukuamini mpaka nione matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati umeinua mikono yako, nataka niombe. Na nataka niombe kwa ajili ya mtu ambaye ni mgonjwa. Unaweza ukaweka mkono ambapo unaumwa, nguvu ya Mungu itakugusa tu huko huko. Kila aina ya ugonjwa nataka tumwamini Mungu. Lakini pia hata kwa wale ambao wanafikiwa na hii sauti, nataka tumwamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, ninaruhusu nguvu yako ya uzima na afya. Maneno haya ni roho, maneno haya ni uzima. Kwenye haya maneno kuna uzima. Ninaachilia huo uzima nyuma ya hili neno, nyuma ya haya maneno, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo ugonjwa, hiyo shida ya kwenye mwili, hiyo roho chafu ya mauti, huo ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa mauti, ninautenga huo ugonjwa na hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ambaye sauti hii inafika kwake, mauti ina masikio, mauti inaelewa, mauti inasikia. Ninaiamuru hiyo mauti imwachie huyo mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ugonjwa unasikia na kuelewa, ninaamuru huo ugonjwa, ninaamuru hayo maumivu, ninaamuru hayo mateso ya kuachia kwa jina la Yesu, ya kuachia kwa jina la Yesu. Kati ya watu wanaofikiwa na hii sauti, kuna mtu ana shida ya bedwetting, ni mtu mzima, ana shida ya kukojoa kitandani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo roho ya giza ninaitenga na maisha yako, haitakaa kwako tena kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakuacha huru, nguvu ya Mungu inakufungua na unaenenda kwa uhuru wa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Na kila ugonjwa ulioachia hautarudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Ni mwema,